Naam, fungua nami katika kitabu cha Wakolosai. Fungua nami katika kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya 3, mstari wake, tuanzie mstari wa 15. Wakolosai chapter 3 from verse 15. Kuanzia mstari wa 15. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Kwa kifupi tu pale Biblia inasema kwamba nayo amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, maana kwa ajili hiyo nyinyi mmeitwa katika mwili huo mmoja, tena muwe na shukrani. Ujumbe wa Kristo na ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote, imbeni zaburi, nyimbo za tenzi na za kiroho, mwimbieni Mungu mioyoni mwenu kwa shukrani. Na kila mfanyacho, sikiza kwa makini, na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Naam, napoangalia pale Biblia inaongea kuhusiana na kuanzia mstari wa 15 kwamba amani itutawale, alafu inaendelea pale kwa kusema kwamba tuwe na shukrani. Kwa hivyo yafaa tuwe na amani ndiyo, na tuwe na shukrani. Naam. Vile vile ukienda mstari wa 16 sema kwamba ujumbe wa Kristo kae ndani mwetu, na vile vile pia tufundishaneni. Kwa hivyo tukiwa na amani na tushukuru Mungu kwa hiyo amani. Kwa hivyo ukiona una amani, hata kama huna kazi, hata kama huna hela, hata kama huna nini, lakini una amani tu ndani mwako, jambo la kwanza ni tunastahili kushukuru Mungu. Then kama kushukuru Mungu, neno la Mungu likapata kudumu ndani mwetu. Maana tunaposhukuru, yafaa tushukuru tukielewa neno la Mungu. Na Biblia inasema hivi, kwanza neno linapodumu sasa ndani mwetu, jambo lingine ambalo litafuatia ni kwamba fundishaneni. Nikiwa najua kitu fulani nikufundishe, na unajua kitu fulani unifundishe, tufundishane. Naam, ni kwenye kifungu hiki tu, ukienda katika mstari wake wa 17, naam, Biblia inasema kwamba na kila mfanyacho, pale, kila mfanyacho kwa neno au tendo, chochote kile tunachokifanya, iwe ni kwa neno au kwa tendo. Sijui ni kipi ambacho hicho mnakitenda, sijui nini ambayo unafanya. Ujue kwamba matamshi yako yamewekwa kwenye mizani, kwamba chochote ufanyacho iwe ni kwa neno. Unajua maneno haya ambayo tunaongea, wakati mwingi unaweza ukaongea ukavunja ndoa ya mtu. Kuna watu kwa kuongea wameharibu kazi zao, kuna watu kwa kuongea wamejenga, kuna watu kwa kuongea wameongoza wengi kwa Kristo. Kwa hivyo kuna vile ambavyo unaweza ongea ikaleta watu kwa Kristo, na vile ambavyo pia unaweza ukaongea ukabomoa. Ni wangapi tu kwa maneno yao, kwa ulimi tu, kinywa hiki, kwa kuongea tu kanisa lilisambaratika, maneno tu. Kwa hivyo kwa kinywa hiki chunga sana, chunga sana, kwa neno au kwa tendo. Huenda ukatenda dhambi kwa kinywa, kwa kutaka ama kutotaka, lakini umetenda kwa kujua au kutokujua. Kwa hivyo Mungu tusaidie ili tusije ukaropokwa ovyo ovyo. Lakini basi ninapozidi pale ni kwamba na mstari wa 17, na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Swali ambalo nataka tu nikuulize kwako wewe ambaye unatenda lolote lile ambalo ama siri ni kwamba wakati unapotenda lolote, ukitaka kujua kwamba unatenda lilo sawa ama silo sawa, maana kuna wakati mwingine unatenda makosa pasipo kujua, lakini umetenda makosa. Nakumbuka kwamba tahukumiwa kwa kuelewa kutokuelewa, tahukumiwa tu, hukumu ipo. Hata ukienda katika sheria za taifa wanasema ignorance is no defense. Kwa hivyo haya, sheria ni sheria. Lakini napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba imesema kila mfanyacho kwa tendo au kwa neno. Unapata kwamba siri ni kwamba wakati unataka kutenda lolote, je, jiulize kwamba maana unapolifanya mfanyacho au fanyeni vyote kwa jina la Bwana. Je, kila ambacho unakifanya ni kwa jina la Bwana? Unapotendea wenzako maovu, je, ni kwa jina la Bwana? Unapofika mahali unaanza kuwaza kurevenge, je, ni kwa jina la Bwana? Unapofikiria kwenda kuavya mimba, je, ni kwa jina la Bwana? Unapofikiria kwenda kufanya kitu chochote kile, unafikiria kwenda kwa mganga, je, ni kwa jina la Bwana? Bwana yupi? Ongea kuhusu Bwana Mungu, Bwana Yesu. Je, unafanya kwa jina la Bwana? Kwa hivyo unapojiuliza hivyo, before you do anything, basi itafika mahali dhamira yako itakuelekeza. Utajua Niko kwa the right track ama hapa nimepotea. Mungu atusaidie that whatever you're doing, whatever we are doing, iwe ni kwa jina la Bwana. Na hivyo basi tunapofanya hivyo, sote tukiamua kufanya hivyo, swala la ufisadi talitupilia kando, tutasonga mbele. Maana nikifika mahali nachukua pesa za mayatima, nachukua pesa za wajane, nachukua pesa za wasiojiweza, je, nafanya kwa ajili ya Bwana ama kwa jina la Bwana? Hamna. Kwa hivyo nikiwazia hivyo, na sote tuwazie hivyo na tutende hivyo, nakwambia Kenya itakuwa tamu zaidi kuliko vile ilivyo. Si semi kwamba ni mbaya, lakini itakuwa tamu zaidi kuliko vile ilivyo. Maana saa hizi kesi ambazo ziko tu, scandal leo ni ufisadi, scandal nyingine kesho sijui ufisadi mwingine, scandal nyingine. Hadi lini? Lakini basi tunapofika mahali sote tuzingatie haya. Kampuni inapofanya kazi kutakuwa sawa, katika ploti unakoishi kutakuwa sawa, katika pahali ambapo mnafanya ukulima ni sawa, kazini kwako sawa, taifa kwako kutakuwa sawa, kanisani kutakuwa sawa, na hivyo basi mambo yatakuwa shwari. Lakini inapofika mahali kila mmoja ni kibinafsi, pasipo kutafakari kwamba angalikuwa ni Yesu angalifanya kile ambacho anafanya, then hapo tunapotea. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie kwamba chochote tukifanyacho kwa tendo au kwa neno tulifanye kwa jina la Bwana Yesu Kristo, na zaidi ya yote kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Mungu akutende wema asubuhi ya leo. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Tusaidie Baba tuweze kuzingatia haya, ili Baba tusiwe na ubinafsi, bali tutafakari, tutende yote kwa ajili yako Kristo Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akutende wema. Bila shaka, na kama ujumbe umekubariki, kuna jumbe zingine nyingi pia kwenye mtandao wa YouTube. Enda tu pale tafuta Victor Mandala Himizo, alafu kishapata mojawapo, make sure chini ya video yote ile ambayo umefungua ya Victor Mandala Himizo ama Vijimambo, chini yake kuna neno subscribe. Make sure umeclick hiyo subscribe, bila shaka, na kuna kalama ka kengele kando, una click ili wakati ambapo basi tunafika mahali unaweza tukiupload kwa YouTube unapata notification kwamba tumeupload. Hautakuwa na kazi ya kusearch tena, maana itakuletea link pale. Kwa hivyo unafuata tu hiyo link na itakuwa rahisi zaidi. Kwa hivyo ni kurahisisha tu kazi pale kwenye mtandao, nitakuwa pia vyema zaidi. Tuwe marafiki pia, tuzidi kusemezana pale, na kuna jumbe nyingi zaidi pale. Make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Na wale ambao wanasikiza radio, make sure umesearch, na kama ni kwenye video ni chini tu ya video, alafu utapata kwa kirefu zaidi. Mungu akutende wema. Na katika yote, wacha tumtazamie Bwana, tutende yote kwa ajili ya Kristo na si kwa tamaa zetu. Shalom. Naam, labda kwa yule ambaye anaendelea kusikiliza, kutizama pale kwenye video, labda nikueleze vizuri tu ndipo uweze kunipata vema, ni kwamba iwapo uko pale labda unatizama video hii, chini ya hii video kuna neno subscribe, it's in red, kwa hivyo huwezi kosa kuona. Click kwa hiyo neno, na ukisha click utaonyeshwa pale kwamba maybe sign in, kama Gmail account yako haiko alert, watakwambia sign in, na kusign in una sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, sign in Gmail account, weka password, alafu tulie pale ili tukiupload itakuwa update kupitia kwa Gmail account yako. Na kando na hayo, ukumbuke pia kuna kaalama ka kengele, bell button, click kwa hiyo alama ndipo ukuwe notified every other time tuna upload kitu hapo. Kwa hivyo Mungu akutende wema napozidi kwa pamoja. Victor Mandala nawapenda sana. Make sure umesubscribe. God bless you. Amen.